Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Hii leo tunaangazia afya ya meno ya watoto. Na kabla tuende katika mapumziko, Mike alikuwa anatueleza kuhusiana na vyakula ambavyo vimeonekana kuchangia idadi kubwa ya watoto kupata matatizo ya kuoza kwa meno. Pengine kwa haraka haraka tu kabla ya kuelekea kwa daktari, Mike, uweze kutueleza ni vitu gani ambavyo wazazi wanapenda sana kuwapatia watoto na ni hatari kwa meno yao.
Ukiangalia familia mingi, mtoto akifanya kitu kizuri, ile kitu utampatia kama zawadi utapata ni kitu kama switi, kitu kama biscuit, wengine watanunulia mtoto wao soda, wengine watanunulia mtoto wao chocolate. Na ukiangalia baadhi ya hizi vyakula kwa lugha ya Kimombo tunasema ni refined food. Kiwango ya sukari kwa hizi vyakula ni kiwango kikubwa sana. So hizi sukari utapata zile bakteria zikipata hii sukari kwenye kinywa ya mtoto wako zinafurahi sana, na hii ndio inakuwa chanzo kuu hiyo bakteria kuweza kutoa zile acid baada ya ku break down hii sukari. So tunasema kama we mzazi, ile uchaguzi utafanya kuhusu vyakula ya mtoto itakuwa muhimu sana kwa afya yake wa kinywa. Kwa mfano tunasema badala ya kila wakati mtoto wako akifanya kitu mzuri unampatia hii, the rewarding system should be a healthy food. Ndio hata uweze ku train your child aweze kuwa na hii tabia nzuri atapokuwa akiendelea kugrow.
Sawa sawa, daktari, nitarudi kwako sasa. Kuna wakati ulikuwa unatuambia kwamba watu wana tabia ya kuosha kinywa, kuosha meno, lakini hawaoshi vile inavyostahili. Nataka tuanze kwa watoto. Mtoto ambaye amezaliwa anastahili kusubiri pengine hadi wakati gani ndio mzazi wake aanze kusafisha kinywa chake, na pia anafika kiwango gani ambacho anastahili kuanza kufunzwa kutumia mswaki ili kusafisha meno yake na kinywa?
Okay. Mtoto anapozaliwa tulisema ya kwamba meno zinaanza kuingia kwa mdomo akiwa na miezi 6. So wakati hiyo meno moja imeingia kwa mdomo, mzazi anastahili kuanza kusugua ama kuosha hiyo meno. Ya pili, ndio.
Jino moja hilo litakalokuwa. Kabla ya jino kumea, mtoto haina haja ya kusafisha kinywa chake.
Ni vizuri pia nachukua kitambaa sababu huyu mtoto najua ananyonya. Na maziwa pia ni baadhi ya mambo ambayo inasababisha, lakini sababu hana meno tunaweza kosa kuona madhara, but ni vizuri tu sababu zile bakteria bado ziko kwa mdomo na ananyonya. Lakini wakati ataanza kuoshwa meno, wakati meno ya kwanza imeingia kwa mdomo, siku hizi naona ya kwamba especially kwa watoto meno zinaanza kuingia miezi 4, 6, lakini kwa kimasomo tunasema miezi 6 ndio meno zinaanza kuingia kwa mdomo. So meno ya kwanza ikiingia hivi, kama we ni mzazi na uko pale, chukua kitambaa, anza kuosha meno ya ule mtoto pole pole. Ya pili ikiingia, ya tatu, mtoto akishapata meno 10, meno zake 10 na kitu, sasa unaanza kuchukua brush. Kuna tule tu brush tudogo tuingine hata unaweka kwa kidole, unachukua unaosha vizuri zile meno. Na siku hizi hata kuna tu brush twingine tunaweka tu kwa mdomo twa watoto, unaosha zile meno vizuri, unasugua unasugua, sababu zile meno zisiposuguliwa zinaanza kupata zile matatizo ama magonjwa ya meno. So wakati mtoto amefika mwaka moja, miaka 2, sasa anajua brush ni nini, unaweza mpea ile brush yake kidogo. Kuna tu brush tudogo tule tunasema ni friendly na watoto. Anaanza kusugua lakini anacheza nayo, sababu hatuwezi sema mtoto wa ule umri anaweza kujisugua meno vizuri. Lakini wakati mtoto sasa ametimia miaka kama 3, sasa huyo mtoto tunaweza sema anaweza anza kujisugua meno yake, lakini kwa supervision ya mzazi ama mwenye ako na huyo mtoto. Kwa ule umri mdogo, mzazi chukua brush ya mtoto wako ama ule mtu ambaye ako na huyo mtoto na asugue zile meno. Meno zinastahili kusuguliwa saa ngapi? Asubuhi, tunasema asubuhi after Wakati ambapo ametumia
Kiamsha kinywa.
kiamsha kinywa chake ndio anaosha meno. Unajua kuna ule wimbo Mwanahamisi watoto huwa wanaimba shuleni, wanasema "When I wake up in the morning, yes, then I take a cup of tea, then I go to school."
I brush my teeth. Yes.
I think pale huwa wanafunzwa jambo ambayo walistahili, sivyo?
Sivyo.
So wanastahili wakati umetumia kiamsha kinywa chako, kama we ni mzazi ama mtoto, una make sure mtoto wako amesuguriwa meno vile inastahili. Lile ingine ambayo ni muhimu sana ni wakati wa usiku. Akishakula chakula chake cha usiku, before aende kulala, make sure ya kwamba meno zake zimesuguliwa, na hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu asubuhi ndio, lakini usiku ni muhimu zaidi, sababu unapata ya kwamba zile bakteria ziko active wakati wa usiku, na ndio utapata kama meno iko na shida inauma usiku. So ndio.
Kwa hivyo hapa nadhani wazazi kitu kimoja wajue kwamba mtoto asubuhi anastahili kuosha meno baada ya kula, sio akiamka ale, sio akiamka aoshe meno, ale mwanzo alafu.
Yes. Hapana. Alafu ndio asugue.
Kwa hivyo iwapo pengine utahisi kwamba angalau aweze kusukutua mdomo uwe msafi, lakini baadaye, ama anaweza kupiga pia alafu baadaye akapiga, haina madhara, sio?
Kama atapiga before atumie kiamsha kinywa, then akishamaliza pia apige, sababu muhimu ni baadaye.
Pia apige. Okay. Na ni mbinu gani ambazo mzazi anaweza kutumia ili kumfanya huyu mtoto kupenda ule wakati wa kusafisha kinywa chake?
Wa kusafisha meno, kinywa chake. Nimebeba tu vitu hapa twa kusaidia watoto, sababu watoto sana sana wanaona kama wakiambiwa kusugua meno wanaona ni kama unawabother. Wengi hawapendi.
Ama pengine mwingine atakuwa aliumizwa na mswaki, basi akiona mswaki tu anasema a.
Yes. Wazazi wengi watakuambia inakuwa vita wakati tunafika pale kuosha meno ama kusugua meno, lakini tunaambia wazazi, unaweza watafutia watoto wako tunasema friendly toothbrush ambayo watapenda, kama hizi zenye ziko na tukatuni hivi, akiiona anaipenda. Then kuna vitu tunaita kama hizi, hii inaitwa toothbrush timer, unamwekea hapo. Zingine hata ziko na sauti, ndio wakati ana brush anajitime nayo. So unamwambia leo umejitime, umebrush, umesugua meno zako. So hizi ni vitu ambazo zitawasaidia. Pia kuna toothbrush zingine ambazo ziko tunaziita electric toothbrush. Hizi pia ziko na tusauti, so unaweza ifungulia hivi kama hizi, iko na kasauti kama hiyo. So mtoto akiiona, na pia unaona iko na tukatun, so mtoto wako unaweza of course kama wewe ni mzazi unajua mtoto wako anapenda cartoon gani. So kama anapenda cartoon kama hii unamnunulia toothbrush kama ile. So hizi ni baadhi ya vitu ambavyo zitasaidia mtoto wako kupenda ile kubrush meno zake.
Daktari, hivyo vitu vinaonekana vina gharama.
Yeah.
Yule mzazi ambaye yuko mashinani hana uwezo wa kupata vitu kama hivyo, pengine afanye nini ili mtoto wake naye aweze kupenda wakati ule?
I think kama hataweza kupata hizi, ni vizuri tu kuongea na yeye na kumu-encourage na kukua hapo. Kama wewe ni mzazi, unamuonesha umuhimu wa yeye kuwa anasugua hiyo meno wakati unastahili. Sababu asiposugua meno wakati unastahili ama asiposugua meno kabisa kabisa, utapata ya kwamba huyu mtoto atakuwa na mashida mingi za meno.
Sasa pengine tueleze madhara ya mtoto kutotiliwa maanani katika harakati za kusafisha meno yake na kinywa chake ni yapi? Maanake awali tulipokuwa tukizungumza tuliona kwamba wewe ulitueleza kwamba ulikuwa huwezi kutabasamu vizuri. Hiyo ni athari moja. Athari nyingine ambayo itakuwa inamkodolea macho mtoto ambaye atakuwa hasafishwi kinywa chake ama meno yake vizuri ni ipi?
Madhari ambayo inapata watoto sana sana ni magonjwa. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa wa kuwa na mashimo ama kuoza meno ambao tunaita tooth decay, na huu ni ugonjwa ambao uko na watoto wengi sana, kama vile tumeona milioni 500 katika dunia yote, watoto wengi wako na huo ugonjwa. So wasiposuguriwa meno vile kunastahili, wanapata huo ugonjwa wa kuoza meno. So huu ugonjwa kama vile nilikuwa naelezea, ukiingia kwa meno, meno za mtoto ziko hivi, hizi meno zao zinakuwa ni 20. Ukiingia kwa mdomo, Unapata ile meno. Meno iko na ile protection yake inaitwa enamel. Ikishapata kwa hiyo enamel inaingia ndani, sasa ikishapata ile shimo inaingia ndani inaanza kumuuma. So huo ni ugonjwa wa kwanza. Ugonjwa wa pili ni ule tunaita gingivitis ama ugonjwa wa ufizi. So huu ndio unafanya mtoto aanze kukua na sensitivity, anasikia baridi wakati anakula kitu ama anakunywa kitu. So haya ni magonjwa mawili ambayo yanapatikana na ndio iko zaidi kwa watoto ambao hawaangaliwi meno vizuri ama hawakuli vile kunastahili ama hawatembelei daktari, sababu pia meno za watoto zinastahili kupelekwa kwa daktari, ndio pahali hakuosha vizuri na ama hakusugua na brush yake ama na mswaki wake vizuri, daktari anaweza kuosha hii meno vile kunastahili.
Na inakuwaje kwamba unapata watoto wengine wanatoa harufu mbaya ya kinywa?
Harufu mbaya ya kinywa inatokana na haya magonjwa mawili. Wakati ako na hii tunaita tooth decay ama hii kuoza kwa meno, inaweza fanya mtoto jambo la kwanza aumwe na meno, akuwe na uchungu. Na uchungu wa meno unakuja sana sana wakati anakula kitu ama wakati amelala. So ukiona mtoto anaumwa usiku wakati amelala, hiyo ni kusema ya kwamba ule ugonjwa umeingia huko ndani, sasa umepita ile tunaita protective gear ya meno, enamel, imeingia huko ndani mpaka kwa mizizi. Ikishaingia huko, mtu anaumwa na meno ama mtoto anaumwa na meno wakati wowote na haswa usiku. So ikifika pale kama mtoto ako na ile ugonjwa, wakati tunasema ni vizuri kupeleka mtoto kwa daktari akaangaliwe. So daktari mimi nikikuja nikiangalia ile meno nitaona akiwa na huu ugonjwa unaweza jazwa wakati haumwi, lakini wakati anaumwa mtoto anafanyiwa matibabu ambayo tunatoa hiyo bakteria then inajazwa. Na jambo la pili ni wakati ako na huu ugonjwa wa ufizi. So wakati ako na huu ugonjwa wa meno, hii ya tooth decay, ako na harufu na ako na uchungu, anashindwa kukula na anasikia pia baridi. Lakini pia hata pia wakati ako na huu ugonjwa wa ufizi, ako na hizo symptoms, anasikia baridi, ako na hiyo harufu mbaya na sometimes pia anaumwa. So hizo ndizo symptoms ambazo zinapata watoto sana wakati wako na haya magonjwa mawili.
Sawa sawa. Mike, katika yale magonjwa ambayo yanapata watoto utakuta meno ya mtoto yanapata vishimoshimo. Pengine kuna vyakula ambavyo wanastahili kuepuka ambavyo vitakuwa vinafanya ile hali ikakithiri, na ni vyakula gani ambavyo ni vizuri vya kuweza kuimarisha afya ya meno? Maanake nakumbuka kuna juzi tulikuwa tunafanya kazi ya shule, nikaona wameambiwa waandike pale, maanake CBC hivi sasa inazingatia zaidi kufunza watoto uhalisia. Wanaambiwa andika vyakula vizuri, good for the teeth, bad for the teeth. Nataka pia pengine hapa utueleze, maanake kuna wengine pengine mtu anapatia tu mtoto chakula lakini hajui kwamba nikimpatia hiki kitamsaidia kufanya hivi.
Sawa sawa.
Tumejua vibaya ni vipi, je, vizuri ni vipi navyo?
Sasa kufanya hata mambo ikuwe rahisi, ningependa kuweka hawa watoto kulingana na kikundi ama kulingana na hatua yenye wako, kulingana na umri. Kwa mfano, vile daktari alisema hapo, saa zingine unaweza pata mtoto wako anatokea meno 4 months ama 5 months, hajafika 6 months. So kumaanisha huyo mtoto wako anatumia maziwa ya kunyonya. Lakini pia kuna baadhi ya watoto tumeona wako na shida ya meno ijapokuwa hawatumii vyakula. So kwa mfano wewe kama mzazi, chenye unafaa ufanye ukiwa hapo nyumbani ni after every breastfeeding, make sure mtoto wako unapanguza hiyo jino, unapanguza hiyo meno. Na kabla ya mtoto aende alale, make sure asikuwe amebaki na maziwa yoyote kwa mdomo. Kwa hiyo maziwa ikibaki pale, kwa hiyo maziwa kuna kitu tunaitwa lactose. Hiyo lactose ndo bacteria ina feed on na inapea mtoto wako madhara. Haya, mtoto akifika umri wa miezi 6 hadi mwaka moja.
Sasa ngoja, kuna wale watoto ambao wanaamka usiku kunyonya.
Yes.
Tutawafanyaje? Ni mtoto ameamka usiku amenyonya, itabidi tena uende ukampeleke uanze kumsafisha, ama watu wafanyeje?
Sasa we haya. So huwa tunasema kabla mtoto aende kulala, angalia kinywa. Ukiona kama kuna maziwa ndani, kuna jinsi kama mtoto ni mdogo, huwa tunasema ukiangalia upande wa mguu wangu unatoa kama amevaa socks, toa socks, tap. The baby ataamka na kama alikuwa amebakisha hiyo maziwa ataweza Kuyameza. So make sure mtoto amemeza maziwa yote, hakuna maziwa inabaki kwa mdomo. So make sure ikuwe habit yako every time the mama ana breastfeed, sana sana upande wa usiku. Yes.
Okay.
Haya, upande wa pili kuanzia mwezi 6 hadi mwezi 12 huwa tunasema usipatie mtoto wako hizi vyakula kwa sababu ziko na kiwango kubwa ya sukari. Na kumbuka kutoka 6 months hadi miezi 12 mtoto hana hiyo uwezo wa kuweza kusugua meno. Kutoka 1 year to 2 years baadhi ya hawa watoto watakuwa na hiyo uwezo wa kusugua meno. So hiyo wakati ndo tunasema maybe occasionally, si kila wakati unaweza wapatia hii as a way of maybe kufanya wasikie vizuri, lakini
Na pia wasiende wakaone kwa watu wakaanza kushangaa hivi ni vitu gani.
yes. Lakini sasa baadhi ya zile vyakula tunasema ni nzuri sana kwa mtoto wako ni zile chakula ziko na high fiber. Kwa mfano ukiangalia hapa tuko na pears. They are very crunchy. Oh, sorry. Yeah, apple and then hapa tuko na pears. Hizi matunda mbili they are very crunchy. So meaning hii fiber huwa inasaidia hiyo kugwara ama kupanguza hiyo jino la mtoto wako. Miwa pia, lakini sasa unajua ukiangalia watoto wengi maybe wakienda umri wa miaka 3 ndo wanaweza tumia miwa, lakini hata ile miwa tunasema utoe ile piece kidogo uweze kuwapatia iweze kuwasaidia. So hizi zile vyakula ziko na zile high fiber husaidia mtoto wako kuweza kuosha jino lake. Ukiangalia hapa pia tuko na carrots na pia tuko na spinach. Lakini mtoto wa umri wa mwaka 1 kwenda chini anaweza tumia spinach ndio, lakini watu tunasema hii unaweza mash together na vitu kama malenge ama potato, lakini akishafika umri wa mwaka 1 wacha atumie mboga vile ilivyo, but akimaliza kutumia hizi vyakula zenye ziko na fiber, saa zingine unapata unga zinabaki kwa jino, panguza meno ya mtoto wako baada ya kula hizo vyakula. So ukiangalia upande mwingine tulisema hizi ndio sana sana pia huchangia hizo sukari kuongezeka kwa kinywa ya mtoto, but haimaanishi usipee mtoto wako hizi vyakula. So tunasema food options zako za watoto make sure ni zile zenye ziko na high fiber. Instead of kupatia mtoto wako crisps as a snack, kuna option mzuri hapa, popcorn yenye unaweza patia mtoto wako. They are actually very good na fiber. Upande wa chapati ikiwezekana peana ile brown ni sawa, but kama hakuna unaweza peana ile nyeupe, lakini zingatia usafi wa meno baada ya kukula. Mkate the same pia. Kama ni white inapatikana ni sawa. Kama ukiweza pata ile brown the best, lakini kama ikipatikana zingatia usafi baada ya kutumia hizi vyakula. Lakini cha muhimu kabisa ni wewe kama mzazi, sana sana usiku, angalau kabla mtoto aende kulala, hata akiwa na umri mkubwa, kuwa na hii tabia nzuri ya kumwambia either atumie maji ku rinse mdomo kama hataki kubrush meno, ama unaweza mlia ile oral solution ya mouthwash upatie mtoto wako aweze kutumia kila jioni kabla ya kwenda kulala.
Okay. Daktari, nije kwako. Tukizungumza hapa ulisema kwamba mambo ambayo baadhi ya mambo ambayo yanachangia mtu kuharibika namna meno yake yatakavyokuwa kwenye kinywa chake ni kunyonya kidole. Wazazi wengi wamekuwa na tatizo hilo la watoto wananyonya kidole. Mbali na kuharibu mfumo wa meno vile utakavyokuwa, pengine madhara mengine ya kunyonya kidole ni yapi, na mzazi anaweza kutumia mbinu gani kumzuia ama kumuondosha ule mtoto katika ile tabia ya kunyonya kidole?
Kunyonya kidole, unajua wakati mwingi hata wakati huu mtoto ananyonya ile kidole, si ati ni safi. So pia inaleta madhara hata hizo bakteria kwa mdomo. So anaweza pata pia inachangishia hata kwa yale magonjwa. But ile jambo ambalo hiyo kunyonya kidole inafanya sana ni ile kusukuma gum. Ile gum ya mtoto inarudi either mbele ama unakuta ya kwamba imekuwa kubwa. So unafanya kwamba wakati meno zinamea, unakuta hazijamea kwa laini. Jambo ingine ambayo inasababisha meno kutokuwa kwa laini ni wakati watoto wanasahau Ama hawang'oi ama hawatingishi meno zao wakati ambao unastahili. So wasipotingiza hizi meno unakuta ya kwamba anapata ile tunaita malocclusion ama ile meno inakuwa haiko kwa laini. So wakati tunajipata hapa ya kwamba mtoto ako na ile malocclusion ama meno zake haziko kwa laini, anakuja kwa daktari na anafanyiwa ile tunaita braces, anafungwa chuma na zinasaidia huyo mtoto zile meno zinarudi kwa laini. Lakini pia wakati ambao amenyonya hiyo kidole, hiyo tunaitanga habit, na pia hiyo habit inaweza kuwa broken ama kuna vitu tunatengeneza, mtoto akiweka kidole kwa mdomo anasikia hiyo kitu inaitwa habit breaker na anaacha hiyo kunyonya kidole. Sababu utakuta, sijui ushaiona watoto meno zao zimetokelezea mbele kabisa kwa kinywa, hata akifunga mdomo inakosa kufungika sababu ya hiyo kunyonya kidole. So ni kitu tunaweza sema mtoto anaweza saidiwa na aache hiyo habit.
Okay. Sawa sawa. Umezungumza kuhusu kung'oa meno.
Yeah.
Kuna watoto wengi haswa wa kike wanaogopa sana kung'oa meno. Je, kuna hatari ya mzazi ama mtu mkubwa kwenda kung'oa lile meno kwa nguvu kabla halijatimia, na ni wakati gani ambao ni salama kwa mtu kuweza kung'oa lile jino? Maanake najua hizi jino likitaka kuanza kutoka linaanza kutingika. Inafika mahali saa ingine hata unaweza kuwa unakula likatoka. Je, ni wakati gani salama wa kung'oa lile jino na kuna madhara yoyote ya kulilazimisha kulitoa kabla ya siku yake ya kutoka?
Ndio. Kwa watoto utapata ya kwamba kuna ule wakati kila meno inastahili kutoka. Kama watoto wa miaka 6 unakuta ya kwamba ndio wanaanza kutoa hizi meno za hapa chini ambazo tunaita incisors. So hizi meno zikitingika huwa zinajitoa. Lakini tunakuta wakati mwingine hata mzazi ama mtoto mwenyewe akijitingiza zinakuwa ngumu sana na hawezi toa. Akiforce utakuta ya kwamba anaumiza ufizi wake. So tuna advise akitingiza, tingize usikie haitoki, peleke kwa daktari, atawekwa dawa kidogo na atolewe bila madhara yoyote. Lakini wakati ataforce kutoa ile meno utakuta ya kwamba itamdhuru ama itadhuru ile gamu yake. Tena asipotolewa wakati ambao unastahili, ndio ile meno inamea zingine uko ndani. So unakuta mtoto ako na meno mbili, kuna ile ambayo ya maziwa ilikuwa inastahili itoke na kuna ile ingine inamea ambayo iko. So unakuta ako na hizo meno ziko nyingi kwa mdomo, zile tunaita malalignment. So vile tunasema ni vizuri ukiona tu meno ya mtoto wako inatingika, tingiza. Ama kama ametoa hizi za chini, haswa watoto huanzia hizi za chini, incisors hizi za chini, then anarudi za juu miaka 8 hivi, so anaenda akitoa hivyo. So ukiona ametoa za chini, anza kutingiza za juu, akianza za juu, rudi huku chini, zinaenda zikitoka na hiyo sequence. So wakati ambapo hautafanya hivyo, so ule mtoto anapata zile meno ambazo zinamea kwa mdomo nyingi na meno zake zinakuwa haziko sawa.
Sawa sawa. Daktari, tunapata mapumziko, tupate matangazo upande wa pili, lakini tutakaporejea kuna maswali mengi watu wanataka kupata majibu kutoka kwako pamoja na Mike. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, usiende mbali, hivi punde tunarejea tuendelee na Jukwaa la Afya. Makinika ulipo.